Mpenzi mtazamaji wa BUZU TV, hii ni exclusive interview ya BUZU TV. Siku ya leo nimeweza kubahatika kukutana na mtumishi wa Mungu Abednego Peter Hango. Tumeweza kupiga story mbili tatu ili kuweza kujua ni nini anachokifanya na nini matarajio yake na kwa nini amekuwa kimya kwa kitambo sana. Lakini tutayajua mengi kutoka kwake siku ya leo. Kwa nini umekuwa mentor wa vijana wengi hususan kwa jiji la Arusha na kanda ya kaskazini kwa ujumla?
Huwezi kuwa mwalimu mpaka umekuwa mwanafunzi. Alafu na ukiwa mwalimu huwezi kuanzia kufundisha chuo kikuu mpaka uanze kidogo upate training, upande mpaka upate qualifications za kuwa mwalimu labda wa chuo kikuu. Kwa hiyo na mimi pia nimekaa nikafundishwa baadhi ya vitu, nimefundishwa na mazingira, kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji. Kwa hiyo nafahamu baadhi ya vitu nimeviona baba yangu akifanya katika kazi yake ya uchungaji. Kwa hiyo nimejifunzia huko. Alafu bado baada ya hapo nimepita kwenye huduma zenye msingi mzuri, huduma ambazo zilikuwa zina uwezo wa kunishape na kuniweka hivi nilivyo. Kwa hiyo hiyo experience imenisaidia na mimi kuwasaidia wengine. Kile ulichonacho unawapa wengine pia wanapata. Kwa hiyo naweza nikasema tu kifupi ni hivyo, lakini pia Mungu ananiwezesha, Mungu ananipa hekima. Mimi sijui sana ya mambo, lakini Mungu ndo anajua na ananiwezesha kufanya hivyo. Ndio maana utaona watu wanasema bwana huyu amenisaidia hiki, huyu kanipeleka hivi na hivi, lakini yote ni kwa sababu Mungu mwenyewe karuhusu. Yeah. Kwa hiyo nimejifunza kutoka kwenye hizo level na nikaja kuwa hapa. Huwezi kuwa mwalimu mpaka umepitia na wewe kuwa mwanafunzi. Kuna watu wanataka kuwa walimu lakini wao hawajawahi kuwa wanafunzi. Huwezi kuwa mwalimu mzuri kama hujawahi kuwa mwanafunzi mzuri.
Ukizungumzia Abednego, lazima kwa haraka haraka kwa wale wakongwe, tunaweza kusema wahenga wa miaka ile ya nyuma na hata vijana wa sasa hivi ambao wanafuatilia masuala ya muziki wa Injili, ukimzungumzia Abednego Peter Hango kwa haraka haraka mtu anapata picha halisi ya kundi la New Life Band. Abednego umekuwa kama icon ya kundi la New Life Band kwa muda mrefu sana. Mimi binafsi nimekufahamu kupitia kundi la New Life Band, na mara nyingi New Life Band ilipokuwa ikienda katika huduma zake, Abednego usipoonekana inaonekana kama kuna kitu kimemiss. Wewe ndio ulikuwa kama icon katika kundi lile pale. Lakini kwa hivi karibuni katika event nyingi ambazo zimekuwa zikifanyika na hili kundi la New Life Band umekuwa huonekani. Sasa watu wengi wamekuwa na maswali mengi, wanajiuliza, je, Abednego bado yuko ndani ya New Life Band au alikwisha acha? Au na kama bado yupo New Life Band, mbona hatumuoni katika event mbalimbali ambazo zinaandaliwa na New Life Band? Hebu tuondolee utata huu hapo, tuambie ni nini kinachoendelea. Je, uko New Life Band au ulikwisha kutoka New Life Band?
Hilo swali hilo ni la mtego, lakini ni zuri sana. Nzuri sana. Mimi nimekuwa New Life Band tangu mwaka 99. Kuna wale watu wa kizazi chenu wanajua kwamba mimi nilikuwepo, ndio sisi waanzilishi wa ile kitu. Ile kitu mimi nimeikuta. New Life Band imeanza mwaka 1978. Mimi nikiwa mdogo sana. 78. Kwa hiyo nimekuja kujiunga 99. Namshukuru Mungu nilikuja na impact kubwa Mungu alinipa na kibali kikubwa. Kwa hiyo nikaonekana sana na huduma ikaingia kwenye level zingine, kurichi vijana zaidi na mambo kama hayo. So nimekuwepo hapo kwa muda wote huo mpaka mwaka jana 2017 ndipo niposema kwamba hebu ngoja kwanza ni focus zaidi pia kwenye huduma yangu. Kwa hiyo sijaagwa kirasmi sana, lakini kiukweli ni kwamba mimi siko New Life Band. Siko New Life Band. Sasa naweza nikasema sasa ni mwaka. Sasa ni mwaka kwa sababu nimeagana nao nadhani mwezi wa pili mwaka jana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mimi niko, ndio maana ukaona sasa nikawa sipo tena nchini kwa muda wote ule. Na kwa hiyo wakati ule isingewezekana kwa sababu nilikuwa bado niko na huduma hiyo ya New Life Band. Kwa hiyo generally nipo na bado tunashirikiana vizuri nao, na mkurugenzi wangu Ondo amekuwa ni mtu mzuri, tunaendelea kushirikiana hapa na pale. Yeah, kwa hiyo usiweze ukashangaa siku nyingine ukaona kwenye tukio moja la kwao. Unaona?
Lakini ni watu ambao nawaheshimu sana, wamenisababisha mimi huyu nilivyo leo. Na nafikiri Mungu aliwatumia sana kunipa hiki ambacho kinaonekana leo.
Kitu gani kilichokupeleka nchini Canada kwa kitambo kirefu sana, kuanzia mwaka jana nafikiri tangu mwezi wa 7 mwaka jana 2017 mpaka mwezi wa kwanza nafikiri mwezi wa pili ndio umerudi kama sijakosea. Umekuwa haupo nchini Tanzania. Kitu gani kilichokupeleka kule Canada?
Kule nilikwenda kwenye huduma. Nilipata mwaliko kwenda kufanya huduma kule, na nilipofika kule Mungu akafungua milango mingine, licha ya kualikwa maeneo tofauti, lakini pia alifungua milango mingine kwa ajili ya mimi kufanya huduma pale kwa muda fulani. Kwa hiyo nimeingia pale, nimefanya huduma, na of course bado nitaendelea kufanya kwa muda kidogo pale kabla sijarudi tena Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi niko Canada, naendelea kufanya huduma kule. Nimerudi sasa hivi, lakini nitarudi tena Canada. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hicho kibali. Nimeenda kufanya huduma, nafanya huduma nyingi kule. Mimi nipo kama mchungaji, kama associate pastor kwenye kanisa linaloitwa Calvary Revival Church. Kwa hiyo wengine wanashangaa, huyu bwana umeshahamia kuwa mchungaji kabisa. No, ninafanya uchungaji lakini nafanya huduma yangu ya worship. Nafanya huduma vizuri kabisa kule ya worship, na naendelea kuraise tena kizazi kingine tena upande ule. Mimi Mungu amenipa kuwa mwalimu. Kwa hiyo nafundisha watu, na wainua watu, na waraise watu kwa ajili ya huduma. Yeah, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nakifanya pia kule.
Abednego, wewe ni kiongozi wa kundi la Abednego and the Worshipers ambalo linafanya vizuri sana hasa kanda kaskazini na Tanzania kwa ujumla. Lakini tangu mwaka jana ulivyoondoka kwenda Canada, kundi hili limeonekana kuto kufanya event nyingi kama ilivyozoeleka hapo awali. Hapo awali kulikuwa kuna event mbalimbali ambazo zilikuwa zinafanyika, lakini vile vile kuna event ambayo ilitakiwa kufanyika mwaka jana mwezi wa 11 ya Youth Night Live, ambayo ni event kubwa sana ambayo huwa inafanyika kila mwaka. Lakini mwaka jana tuliona matangazo kidogo tu, baadaye ikapotea na hatukuelewa ni nini kimetokea mpaka event ile haikuweza kufanyika. Hebu tueleze, waeleze watazamaji wanatamani kujua ni nini hasa.
Well, sidhani kama ni hivyo. Nafikiri tu kuna naweza nikasema hivi, huduma tunayofanya ni huduma ya Mungu, na sisi hatufanyagi matukio mengi kama ambavyo watu wanafikiria. Sisi karibu kila mwaka tukifanya matukio mengi sana ni mara tatu tu au mara mbili. Huwa tunafanya hivyo, hatunaga matukio mengi. Sema sasa kwa sababu tunaonekana matukio yetu yanakuwa makubwa. Unajua tukio kilifanya moja kubwa limeshtuka, linakaa hata miezi 6, yani watu bado wanaongelea kama limefanyika mwezi uliopita. Kwa hiyo ndio maana inaonekana kama tunafanya matukio mengi, lakini sisi tumekuwa tukifanya matukio machache sana. Lakini Mungu ametuwezesha kufanya matukio yenye impact. Kwa hiyo hata mwaka jana tulifanya tukio moja. Of course mwaka juzi tulifanya matukio mawili. Mwaka jana tulikuwa tunataka kufanya matukio mawili, lakini tukafanya moja ile ya kuzindua ile DVD yetu. Lakini ilikuwa tufanye Youth Night Live. Youth Night Live kwenye mipango yetu tulikuwa tumepanga tutaifanya. Na kwa kweli kila kitu kilikuwa kimeenda sawa sawa. Watu wametuchangia, tumefanya mazoezi, tumefanya everything wakati mimi sipo. Na kila kitu kilikuwa kinaenda kwenye plan kabisa, kwa sababu nimeacha uongozi, nina uongozi mzuri ambao unasimamia mambo mbalimbali katika huduma hapa, lakini bado nadhani haikuwa tu wakati wa Mungu kufanyika kwa hiyo Youth Night Live, kwa sababu kulitokea vikwazo vya tofauti tofauti vingine kutokana na vibali vya kufanya. Walikuwa wanaona mikusanyiko ya watu usiku sasa hivi imekuwa kama kuna changamoto, hamwezi kufanya mpaka asubuhi, na sisi tulikuwa tumepanga mipangilio yetu tufanye mpaka asubuhi, na kukawa na upinzani pia katika eneo la venue, kwamba yale maeneo watu walikwenda kulalamika kwamba bwana, tusingependa hapa kuna kelele. Mwaka jana ilikuwa, unajua ile tuliofanya ilikuwa na watu wengi, iliziba mpaka njia za ile mitaa, watu walikuwa hawawezi kuingia kwao wenye magari. Kwa hiyo kulikuwa na umati mkubwa sana ambao haujawahi kutokea kwenye ile eneo. Kwa hiyo ilileta kero, watu wakaenda kulalamika serikali za mitaa na nini. Kwa hiyo tukapata vikwazo, tukasema no, kama ni hivi, hebu ngoja tutulie kwanza, Tuangalie tena alternative nyingine kwa ajili ya wakati mwingine tuweze kufanya kitu, hata kama basi sio huko, lakini kwa upande mwingine, au kama ni kule tuweke utaratibu gani ambao hautaleta bugudha kwa watu na usumbufu na malalamiko. Tunataka watu wabarikiwe na wapokee kitu cha Mungu. Kwa hiyo generally ni sababu kama hizo, lakini mimi naweza nikazichukua hizo sababu sio zenye nguvu sana. Sababu tu ni kwamba nadhani Mungu alikuwa anaangalia kwamba bado anahitaji tena tujiandae vizuri, tufanye kitu kikubwa zaidi.
Umesema utakuwa unafanya huduma Canada na wakati huo huo unafanya huduma Tanzania. Utawezaje kuzimudu zote wakati huo uko Canada na kuna huduma nyingine inaendelea Tanzania? Je, kuna uwezekano kweli wa kufanya huduma zote mbili?
Unaweza kabisa kufanya. Nimeona watumishi wengi wako hapa Tanzania na wanakaa Marekani, wana huduma hapa na kule. Unajua siku hizi dunia ni kijiji. Dunia ni kijiji. Unakwenda sehemu then unakuja, yani inachukua tu masaa, unaenda unafanya unarudi. Kwa hiyo kwangu mimi itawezekana kufanya tu vizuri, lakini sasa hivi kuna mfumo mwingine. Sisi tunajiita The Worshipers International. Kuna mfumo sasa utakuwa wa ki-international zaidi. Tuta operate kwa njia nyingine zaidi, na hatutafanya kama ambavyo watu wamezoea. Kila wiki utasikia worshipers wapo kule, kila wiki wamealikwa kule, kila wiki wameenda huku. Hautaona hivyo sana, kwa sababu sasa tutataka kufanya at least kwa level nyingine. Tunataka kidogo tutengeneze standards fulani. Utaona hata mfumo wetu wa matamasha tutakaofanya kuanzia mwakani yatakuwa na mfumo tofauti kidogo. Tunajaribu, kwa sababu nimepata hii nafasi ya kushirikiana na watu kule. Kule Canada nimekutana na watu ambao wale ma award winners ambao tunawasoma kwenye mtandao wapo kule. Tunakutana nao watu ambao wamefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo ukikaa nao wanakupa mawazo jinsi gani unaweza ukafanya kitu chenye impact kizuri, chenye akili zaidi. Kwa hiyo mambo ambayo tutayafanya yatakuwa ya staili hiyo. Kwa hiyo bado nitafanya Canada, bado nitafanya hapa, bado nitakuwa nakwenda, bado nitakuwa narudi, kwa sababu kadri Mungu atakaponiwezesha na matukio yetu yataenda kama ambavyo tunakuwa tunataka Mungu afanye kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa kiujumla ni kwamba kila kitu kiko sawa, kila kitu kiendelea kufanya kama kilivyokuwa planned, lakini tu kitakuwa na format kidogo ya tofauti. Watu waliozoea kutuona kila wiki tuko sijui tumeenda huko, kila wiki tupo kanisa fulani, tamasha fulani lazima worshipers wawepo, tamasha fulani, tutakuwa tunaonekana, lakini haitakuwa fluent like that. Haitakuwa mfululizo kama hivyo. Itakuwa at least kuna pauses fulani zinazofanyika.
Kaka Abednego, mimi napenda kujua natamani kujua kwamba hivi unafikiri wewe kuto kuwepo kwako Tanzania kwa kipindi hakutaweza kuathiri huduma ya kundi lako la The Worshipers?
Kwanza sio kwamba sitakuwepo. Yaani mimi nitakuwepo. Alafu natengeneza strategy za uongozi ambazo of course nilikuwa na uongozi tangu mwanzo. Nadhani unakumbuka wakati sipo, watu waliendelea kufanyaje? Kufanya huduma hapa na pale. Ulikuwa unaona worshipers wanafanya huduma tu hapa na pale, na nilikuwa nimefanya utaratibu mzuri wa kufanya huduma na pale. Lakini hapa mwishoni kwenye mwezi wa 12 hivi nikawapa sasa likizo. Unajua tunakuwaga na time fulani ya kutulia likizo hivi. Kwa hiyo nadhani kabisa kwamba haitaleta athari kubwa, ila mfumo ndio unaweza ukaleta athari, kwa sababu kutakuwa na mfumo mwingine kidogo wa kufanya huduma. Utashirikisha zaidi watu kuliko kuwa kama worshipers peke yake. Yaani utashirikisha zaidi watu ambao tutakuja kufanya huduma zenye impact zaidi. Kwa hiyo haitakuwa tu kama ambavyo mwanzo tulikuwa tukifanya lazima tunakuwa worshipers peke yetu. This time itakuwa na ushirika zaidi, kwa sababu lengo moja ya malengo ya huduma hii ni ku raise ministers, kuinua watumishi ambao watakuwa ni wahudumu kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo tunataka kugusa zaidi jamii na eneo mbalimbali kwenye mwili wa Kristo. Kwa hiyo haitakuwa tu ni kitu ambacho labda tutakuwa tumejifungia tu kama sisi wenyewe. Kwa hiyo tunataka kuexpand zaidi. Ndio maana nimekwambia kidogo format yake inaweza ikaonekana kama Kinakuwa kitu wide, hakiko centered sehemu moja tu. Ndio maana nasema kwamba sio kwamba sipo, nitakuwepo kwa sababu nita involve, nitaweka foundations fulani nzuri ambazo zitasababisha watu wa function kwa utaratibu zaidi.
Okay, vile vile wewe umeweza kubahatika kufanya huduma mbalimbali. Naweza nikasema ni legend kwa sababu kulingana na umri wako umeweza kufanya huduma zamani, lakini mpaka sasa hivi kuna vijana wanaibuka wanafanya vizuri, lakini wewe bado upo katika level ile ile na unaendelea kufanya vizuri. Naweza nikasema wewe ni legend kwenye muziki huu na umebahatika kutembea kwenda nchi mbalimbali, umejifunza vitu vingi. Je, unalinganisheje muziki ambao wanafanya wenzetu huko nchi za nje na kulinganisha na muziki wetu wa Tanzania? Na je, ni kitu gani kifanyike hasa ili kuweza kuleta mabadiliko katika muziki wetu hapa Tanzania na kupeleka katika level zile za kimataifa?
Mimi ninachopenda ni kujifunza. Watu wanataka wajifunze, yaani tunataka tujifunze. Mimi nimekwenda Ulaya, Europe, nimekwenda Marekani, nimekwenda Canada, nimejifunza vitu vingi, nimehudhuria kwenye matamasha mengi makubwa kabisa, nimehudhuria kwenye vitamasha vidogo, nimeenda kwenye sehemu maeneo ambayo makanisa makubwa sana, nimeenda makanisa madogo, unaona. Nimeenda kwenye makanisa ya wale wahubiri wanaojulikana sana mnawaona kwenye TV. Nimeenda kwenye makanisa yao kusali. Nimeenda kwenye vikanisa ambavyo vya vijijini unakuta wazee 20 tu. Kwa hiyo nimeenda hizo maeneo yote. Na mimi kokote huwa najifunza kila eneo nikienda najifunza kitu. Mimi ninachojifunza ni kwamba huduma ya Mungu bado itabaki kuwa huduma ya Mungu tu. Na uimbaji ni eneo kubwa na la muhimu sana kwenye makanisa yote unayoyafahamu wewe, makubwa unayojua wewe hapa duniani. Ukichukua makanisa yaliyoko kule Marekani au Canada, yale makanisa ambayo yamekuwa, tuchukulie Joel Osteen au TD Jakes, wale jamaa wanafanya huduma zao zinasimama sana, licha ya mafundisho mazuri wanayotoa, lakini wana zile solid praise and worship, zile za ukweli. Wanatafuta watu wanamuziki wazuri, waimbaji wazuri, professionals, watu ambao wanawawezesha na wanafanya huduma kabisa inavyotakiwa. Yaani wale wanakaa wanajua huduma yao ni hiyo. Kwa hiyo unakuta huduma zao zinakuwa kubwa sana, zinaenda mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale jamaa wamesimamisha praise and worship ina nguvu. Kwa hiyo unaona tofauti tu ni kwamba huku kwetu praise and worship inakuwa ni kama ni substitute, ni kitu tu, yani kama vile tu vitu vingine. Kwa hiyo unakuta praise and worship haina tofauti na mashemasi. Praise and worship haina tofauti tu na watu wanaofanya usafi kanisani, au unakuta haiwekewi priority. Kwa hiyo ndio maana unakuta makanisa yanakuwa yapo yapo, kama vile bahari kupwa na kujaa. Unakuta kanisa limekuwa kubwa huu, kumbe kuna mwimbaji fulani alikuja pale akana nani, alipoona sio akaondoka, kanisa likafanyaje? Au mchungaji mwenyewe amelegalega katika kuhudumu na hivi. Kwa hiyo uimbaji ni kitu ambacho nimeona kule kina value kubwa sana. Hata hapa ukiangalia hapa Tanzania, makanisa ambayo at least yana msimamo mzuri na yana watu wenye msimamo, utagundua praise and worship imesimama vizuri sana. Wewe angalia tu, kuna baadhi ya makanisa hapa Tanzania yapo praise and worship imesimama vizuri, unakuta kanisa liko stable. Kwa hiyo nicho nimegundua tu hicho kwamba kule wakiamua kule they hire people, sio wanawakodi, wanawaajiri kabisa watu kwamba wewe bwana utakuwa unafanya kazi hapa ya kupiga keyboard na wewe utalipwa stahiki zako hizi. Kwa mtu anakuwa ni kazi yake.
Okay, wakati tunamalizia malizia tu hii interview yetu na wewe hapa, naomba unitajie tu mwimbaji mmoja unayemkubali sana anayefanya vizuri hapa Tanzania, lakini vile vile naomba unitajie na mwanamuziki anayefanya vizuri hapa Tanzania unayemkubali. Mwimbaji mmoja na mwanamuziki mmoja tu.
Hiyo ni swali gumu. Mimi nawakubali wengi. Kuna baadhi ya waimbaji na wakubali ambao of course, ngoja nifafanue hivi. Mtu unayemkubali ni yule unayemfuatilia. Cha pili, mtu unayemkubali ni yule ambaye unamsikia.
Lakini anaweza kuwepo mtu mmoja mzuri sana, lakini hujawahi kufanyaje? Kumsikia. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa Tanzania kuna waimbaji wazuri sana, lakini mimi sijapata nafasi ya kuwasikia. Kwa hiyo sio kwamba wao ni wabaya, lakini wale nao wasikia sikia mara kwa mara. Mtu ukichukua kama Angel Benard, unajua yule namfahamu tangu wakati wako kwenye ile Gospel Star Search, unamuona anapokuwa, anapoenda, unamuona huyu ni mtu ana progress. Unajua mtu unayemkubali ni yule mtu unamuona anatoka hatua anaenda hatua, sio yupo tu pale pale miaka yote. Unaona, ukimwangalia huyo unaona kabisa kwamba ana progress. Na wengine wengi, hasa vijana nawafuatilia zaidi. Unajua vijana nawafuatilia kwa sababu pia nataka kuona trend inavyokwenda ya dunia ya leo. Ukitaka kuwa current, ukitaka kuwa wanaita kwenye game, lazima uangalie vitu vilivyo current. Usikae tu mbali. Kwa hiyo nafuatilia zaidi vijana, nafuatilia sana vijana ili kusudi na mimi niwe current pia. Siku moja nilikutana na Sam Sasali, alikuwa ananihoji siku za nyuma sana kwenye kipindi cha Chomoza. Akaniambia, "Hebu bwana niambie, miaka inakwenda, wewe umri unakwenda, tangu wakati ule upo kijana, upo kwenye game mpaka sasa hivi, yani vijana wanaongoa wanafanya hivi na hivi, lakini na wewe upo tu kwenye game. Yaani ukisimama nao unaonekana upo kwenye game. Yani ni nini siri yako?" Nikamwambia mimi najifunza kila siku. Ndio hicho ninachosema. Nawafuatilia zaidi kwa sababu pia najifunza vitu. Alafu pia na wao wananifuatilia mimi, kwa hiyo tunajifunzana hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema tu mmoja wao, naweza nikasema ni huyo, lakini wako wengi, wako wengi. Kwa hapa Tanzania wako wengi tu. Vijana kwa kweli wako wengi. Wanamuziki ndio siwezi kutaja hata mmoja. Siwezi, kwa sababu wanamuziki wako wengi na wakubali wengi. Wanamuziki wa gospel, wa gospel Those players wanaopiga nani instruments wengi. Na wakubali wengi tu, yani nao wengi tu, kina Sam Yona, akina Baraka Hisabu, Yani wako watu wengi, wanamuziki wako wengi kwa kweli, wengi.
Neno la mwisho kwa watazamaji wanaokutazama, unawaambia nini? Neno la mwisho tunawaambia nini watazamaji wanaokutazama wakati huu hapa?
Niseme hivi, huduma tunaofanya ni ya Mungu na watu tunaohudumia ni wa Mungu. Naomba tusifanye kwa kushindana na wala tusifanye kwa kuonyeshana, tusifanye kwa kiburi, tufanye kwa sababu tunamfanyia Mungu. Na huduma hii Mungu ametupa mara moja, akikunyang'anya ujue ndio imetoka. Kwa hiyo tusifanye kwa sababu tumesema tutafanya mwezi ujao au tumesema tutafanya mwaka ujao. No, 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 no. Tufanye wakati Roho Mtakatifu anasema fanyeni sasa. Maana tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Akitupa nafasi ya kufanya, tufanye. Akituambia no, tutulie, tusifanye kwa sababu watu wanataka tufanye. Biblia inasema hivi, saa ipo, saa inakuja na sasa ipo, ambapo Mungu anawatafuta wale watakaomwabudu. Haikusema anawatafuta wachungaji, haikusema anawatafuta wainjilisti, ilisema waabuduo. Kwa hiyo unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa mwinjilisti, unaweza kuwa mtume, unaweza kuwa nabii, lakini ukawa sio mwabudu. Kwa hiyo sisi tukubali kupatikana kwa Mungu. Haijalishi field ipi. Kama ni mtumishi wa eneo la uchungaji, kubali kuwa mwabudu ambaye unatafutwa na Mungu. Kwa hiyo ni hicho tu ya kwamba tufanye kazi ya Mungu, tusifanye kazi ya watu, na tusifanye kwa kushindana na kujionyesha. Tufanye kwa ili Mungu atuone. Tujitahidi kujionyesha watenda kazi wasiokuwa na sababu yoyote ya kuwa blamed. Amen.
Mpenzi mtazamaji wa Buzu TV, usiache kusubscribe akaunti yetu ya YouTube ili kuweza kupata story mbalimbali za waimbaji wa muziki wa Injili hapa kwetu Tanzania, ili kuweza kupata updates mbalimbali zinazohusiana na mastori, maisha binafsi ya waimbaji wa nyimbo za Injili, habari mbalimbali zinazohusiana na gospel kutoka hapa kwetu Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Cha msingi tu subscribe hapo chini ili kuweza kupata taarifa mbalimbali tu zinapojiri wakati huo huo. Lakini vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook usiache kulike kule ili kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazokujia tu mara zinapotokea. Mimi ni Jackson Buzu.
Mungu akubariki sana.